Hayo Jumamosi teule, Jumamosi safi, saa 12 safi na shara, wakasema wajuzi wa lugha. Kuna wimbo mzuri sana ambao mimi huwa naupenda Frida, unasema kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe.
Mzigo wake mwenyewe.
Aha, mwelekezi, huu wimbo uko wapi? Aha. Wimbo hauna sauti.
Kila mtu atauchukua habari zake mwenyewe mbele za Mungu, siku hiyo inakuja.
Kazo karibu alie.
Nakwambia ndio njia mwafaka kabisa ya kumkaribisha pacha wangu. Karibu tena sana. Mwaka 2025 jamani, hatujakuona ndani ya Gumzo la Sato.
Kwa sababu nilikuwa natembea, nilikuwa kule Ushelisheli, nikatoka nikaingia Thailand, kutoka kule nikaingia Brussels, nikateremka nikaingia Ujerumani.
Wewe.
Sasa ndo tarehe 3 mwezi wa pili nikashuka Kenya.
Bendera ya Brussels iko vipi?
Jamani, tuendelee na kipindi. Sina pepea wala sina nusu mlingoti.
Moyo wangu tulia, ukae na Bwana.
Karibu jamani mtazamaji, tumejitosa ndani ya Gumzo la Sato na hii leo tuko na mada nzuri, mada ambayo sijui kwa nini hapa studioni tayari ilikuwa ishaanza kuibua hisia, lakini tunazungumzia mzigo wa vifungua mimba. Ehe.
Kweli ni mzigo? Ndo swali ambalo tumeliuliza. Je, kuwa kifungua mimba ni mzigo ama je ni mzigo kuwa kifungua mimba? Ndio maana tukacheza huu wimbo kwa sababu kwenye ndoa ama kwenye familia kila mtu anafaa kuubeba mzigo wake.
Kabisa. Mzigo wake mwenyewe.
Mzigo wa kulea watoto ni wa nani? Wa kusomesha watoto ni wa nani?
Wazazi, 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 Mungu.
Wa kujenga nyumba ni wa nani? Wa afya kwa watoto ni wa nani? Kwa nini hii mizigo wanabebeshwa vifungua mimba?
Ndilo swala nyeti ambayo tunauliza hii leo, lakini katika mitandao yetu ya kijamii tunakuuliza, je, ni kweli wazao wote wa kwanza hubebeshwa mizigo ya wazazi ama familia? Wajikwamue vipi?
Wajikwamue vipi ndo swali, na ndio maana tukasema mimi Lofty Matambo, pacha wangu Frida Mwaka na Kadzo Ndundi mshauri wetu, hatutoshi mboga kubabadua, kuchambua na kuchachambua mada hii, tukawaleta wahusika wenyewe wako hapa.
Naam.
Jamani, karibuni studioni.
Karibuni jamani.
Watazamaji wetu tuwapigie makofi hawa. Sasa nyote ni vifungua mimba. Hebu moja achukue mikrofoni pale tusikie sauti hiyo hapo mbele yako eh?
Mfungua mimba wao wako na nini, ujasiri fulani, ameichukua haraka sana.
Ujasiri Lakini pia kule kwetu Kadzo kule kuna msemo unasema kifungua mimba alishikwa na mimba mbele.
Kuna wengine mazuzu. Kuna wengine mazuzu. Buruma mimba mbele.
Yaani kushikwa na mimba mbele ni kule kupoa poa kwa sababu umeelekezwa sana.
Wengine ni mazuzu.
So inasemekana wengi huwa sijui kama hawa wakoje. Mkoje nyinyi?
Haya.
Kwa majina ni Katie Aseo, lakini si vifungua mimba wote wapole. Yategemea pia umetoka kwa familia ya aina gani.
Naam.
Hivyo ndivyo mimi ningesema.
Tumsikie pia mwenzako hapa, kila mtu tuonje sauti yake.
Aya, kwa majina naitwa Olivia Njeri. Mimi mwenyewe ni kifungua mimba.
Kitenda mimba
Kifungua mimba.
Saa zingine mimi hutamani niwe kitinda mimba.
ashajichanganya.
Ilhali sasa nikajipata nimezaliwa mimi ndio kifungua mimba, ila nafurahia niko hapa.
Atatuambia ni kwa nini anatamani.
Anatamani.
Ati alitamani.
Tuendelee na microphone. Kuna nyingine pale
Tusikie.
Okay, kwa majina ni Salome Wamboi. Mimi ni kifungua mimba kwa watoto watano na kuna changamoto mingi sana tunazozipitia na ndio maana tuko hapa tuziweze kuzitambua zote.
Aha.
Zungumzia.
Kumbe kuna changamoto Tuendelee na ngoma.
Kumbe kuna changamoto, si raha peke yake.
Huyu ana changamoto, huyu ana jasiri, huyu angetamani.
Kwa majina ni Catherine Githiaka. Mi ni kifungua mimba kwa watoto watatu. And kama mwenzangu venye amesema, kuna changamoto mingi sana, lakini bado nafurahia mimi ndio kifungua mimba juu pia iko mambo naweza fanya yenye siwezi fanya nikiwa mtoto wa pili ama watatu.
Kitinda mimba. Wewe ndo una sign ile cheki ya benki ya mama.
Kwa majina ni John Elvins na pia mimi ni kifungua mimba, na katika hayo changamoto pia pana raha.
Kuna raha pia.
Kuna raha.
Nyuma yako kuna watoto wangapi?
Watatu.
Ndugu zako watatu.
Watatu.
Aha. Naam, asante sana. Kaka.
Naitwa Daniel na mi si kifungua mimba bali kitinda mimba. So niko hapa kujaribu kuneutralize na pia
Tumpatie hii microphone nyingine. Naambiwa kwamba vifungua mimba wamesema usisikike. Aha. Na tumsikie kitinda mimba.
nitasikika tu. So mi ni kitinda mimba. So niko hapa at least kuneutralize na pia kuwapa motisha.
Kuna mtu amezima microphone zote, ampeni hii sasa.
Wamenizimia.
Oh, hiyo iko sawa. Tuendelee.
Yeah, so niko kama kitinda mimba, niko hapa kuwasikiza pia na pia kuwa advice kwa sababu the gap that I'm left with between now me and the one who is ahead of me, it's like 15 years. So I've come up like
Oh. Katikati hakuna wengine.
wa kwanza, wa pili, alafu gap
Miaka 15 alafu wewe. Kwa hivyo unawakilisha ule upande mwingine wa studio.
almost 15 years. Sasa niko ile upande mwingine na hiyo upande mwingine.
Aha. Kwa hivyo wewe ni kama kitinda mimba na bado kifungua.
Na nimependa vile amesema kwamba niko hapa kuwasikiza hawa wakubwa zangu, waniambie shida zao ni nini.
Hiyo ndio shida ya vitinda mimba, wanajifanya kuna majibu kwa ajili yetu sisi vifungua mimba.
Majibu yapo.
Lakini wao ndio wamemaliza mchezo, kumaanisha kwamba majibu wanayo.
Haya, tusikie wa mwisho.
Okay, kwa majina ni Vastrogan Nyambura. Mimi ni kifungua mimba, nyuma yangu kuna watoto wawili. Na kuna challenges na pia kuna mazuri ya kukua kifungua mimba, kwa sababu mimi na feel ni kama mimi ni deputy parent, so kila kitu kwa nyumba lazima ni authorize ndo kila kitu ifanyike, nipike, nifue.
Naam.
So as much as ni responsibility mzito na kubwa, lakini pia kuna sense of responsibility and authority, na nafurahia.
Jamani, kwanza tumpigie makofi. Unajua tunampigia makofi kwa nini? Unajua ulikuwa hauko.
Ni kwa sababu nilikuwa Dubai nikamuona.
Hiyo ile ilikuwa ya subiri alopika si ndwele.
Sasa pia Dubai umeenda. We.
Nilimuona nikiwa Dubai. Na nafurahi kumuona ana kwa ana.
Haya, Brussels, Dubai azingiliani hizo hesabu, lakini ni sawa. Alikuwa wiki jana katika kipindi chetu cha Gumzo la Sato na mashabiki wakampenda sana. Na unajua alisema kwamba mwaka 2027 anajitosa kwenye debe pamoja na
Naam.
Sasa amekuja na wafuasi.
Rais William Ruto, anataka kuwa rais wa taifa hili. Kwa hivyo mashabiki wamesema rais wa majenzi afanye nini?
Apewe.
Arudi tena studioni.
Kura yangu anayo. Tayari.
Tayari bila manifesto.
Sitaki manifesto.
Hata hutaki kusikiza.
Haya, twende moja kwa moja katika hizi changamoto, kwa sababu wengi hapo wanasema kwamba oh, kuna changamoto, changamoto.
Sitaki. Naam.
Changamoto ni zipi mami? Aliyesema changamoto hapa kwa
Mwenye microphone na.
Ongeeni tu.
Okay, changamoto ya kwanza unapata kulaumiwa kwa kila kitu ina happen kwa nyumba, kwa siblings. Ni wewe tu unachukua blame zote. Kama TV imevunjwa, ni wewe utaulizwa ulikuwa wapi wakati hiyo TV ilivunjwa na saa hizo hukuwa hapo.
TV ina
Yeah.
Changamoto nyingine ukikaribisha mikrofoni juu kabisa kwenye mdomo.
Okay, changamoto ingine unapata unabeba mzigo wa kulipia siblings wako shule, maybe unajengea mzazi nyumba, una vitu kama hizo, karo hizo.
Aha, mbali na ulioyazungumza ambao wengi hupitia, naomba utupe kisa chako wewe ambacho ulipitia ukasema afadhali ningezaliwa wa mwisho.
Chako we mwenyewe binafsi.
Ya kwanza, hey.
Ukifikiria. Haya, sawa. Wacha pia wewe tukusikie ni kisa gani ulipitia ukaona hiyo ni ile changamoto unayozungumzia pacha wangu.
Kabla niseme ni changamoto, mimi nasema every coin has both sides. Kuna uzuri wa kuwa kifungua mimba, pia kunao ubaya.
Changamoto zake, naam.
Aya. The first instance, mimi nilikuwa nafanya kazi nje ya Kenya tangu mwaka wa 2022. Nilirudi mwaka ujao, lakini wakati nilitoka mwaka jana, wakati nilikuwa nje, unapata mzazi anakwambia, "Tuma hela za hivi, fanya hela, fanya hivi, fanya vile, dadako yu atamani hizi."
Mwaka jana. Naam.
Hatulalamiki kwa maana twasema ni baraka, lakini swali ni usingekuwa unafanya hilo kazi, wangefanya nini?
Yeah.
Ni sasa si changamoto vile, lakini pia ni changamoto.
Aha.
Sasa hivyo ndivyo ningesema.
Aha.
Hebu nikuulize, kuna wakati labda haukutuma zile hela?
Aha.
Wakati utumii hela wanashangaa sasa kwani hela zimeenda wapi? Labda saa ingine unasikia ndugu yako anakwambia, umetumia boyfriend pesa umetusahau sisi home, ama umefanya hivi jamani, unataka kwenda pia kupumzika.
Sasa wewe kumbe boyfriend umemtumia hela.
Na unajua hoja aliyoleta ni kwamba mara nyingi sana vifungua mimba wanawake kuwa date ni shida.
Ameleta hoja nzuri hapa. Naam. Kwa nini?
Kwa sababu unamchukua lakini yeye akona wengi ambao wanamwangalia, na mimi nataka niangalie mimi na mimi nimwangalie yeye, tujengane. Unaona? Kitambo nimpate awe wangu, basi ni baadaye sana huko.
Unataka kuangalia wewe kwa maslahi gani?
Maslahi ya familia yetu ya kesho, maana twajenga nyumba, twajenga boma mimi na, lakini mara ndugu yangu, dadangu, kakangu, unaona?
Lakini pia ni sawia na mwanaume ambaye pia ni kifungua mimba.
Sasa wengi huachwa achwa, kweli urongo?
Wewe umewachwa labda katika mahusiano kwa sababu wewe ni kifungua mimba.
Majukumu mengi.
Kweli kuna wakati ambao wananitamani niwe hapo lakini sipo. Nawaambia jamani, wacha nikimbie nyumbani, mamangu yahitaji hili, ama wacha nikimbie nyumbani, hamna mtu, kuna hii shughuli ambayo yapaswa kufanyika. Lakini kuachwa ndio. Mahusiano kuwa kwa mahusiano kama kifungua mimba, nitasema ndio kuna changamoto.
Changamoto.
Saa ingine unajipata una behave kama wewe ndiye mama ya huyo kijana, kwa sababu kwenye umetoka umezoea kuambia ndugu zako fanya hivi, vaa hivi, fanya vile. Lakini sasa hapa ni kwa nyumba ya bwanako ama hapa ni kwa nyumba ya boyfriend yako. Kutofautisha hiyo ni laini nyembamba sana.
Aha, nataka kusikia kutoka kwa mtu mwingine, haswa vifungua mimba wasichana. Nyinyi huwa mna attract wanaume wa aina gani? Vitinda mimba ama vifungua mimba?
Tuanze pale kuna microphone.
Hiyo ni ngumu kusema, but kitu naweza sema ni tunapata challenge sana kwa sababu ukipata firstborn pia kuna mzigo ya kwao, so nyi mkikuja pamoja mizigo mbili mna clash. Ukipata lastborn ko yeye ni kababa anabembelezwa. Sasa
Kababako pale. Hai kababa.
Unapata anabembelezwa, haitishwi kitu yoyote. So at any given point umepigiwa simu, umeambiwa, hey, ndugu yako anahitaji school fees, na maybe mlikuwa mmepanga na boyfriend ama bwana kufanya kitu fulani, utamwambia, hey, na hii pesa tulikuwa tumepangia kufanya kitu fulani hatutaweza, acha nitumie madhi.
Naam.
Aanze kusema, hey, oh, wewe sijui unajituma sana, oh, kwenu, but it also pia naweza sema hii challenge pia inategemea na umetoka familia ya aina gani. Juu kuna pia vifungua mimba wenye hawana responsibility yoyote kama familia yao iko settled.
Naam.
Lakini sisi middle class to low class and families, unapata wewe umesomeshwa, unaambiwa sasa mzigo sasa ni wako, sasa wenye wako nyuma yako pia wewe usaidie.
Usaidie.
So ukipata partner mwenye haelewi hivyo,
Kina kuramba.
Mimi nataka Bikazo azungumze kwa sababu hata hatujamshirikisha kabisa. Ehe, pacha wangu umekaa karibu na yeye.
Hata msinishirikishe. Maanake hata sijui nilizaliwa wangapi.
Wewe kwenu ni wangapi Bikazo?
Sijui, mimi nilikuwa natoka nje nikirudi ndani. Natoka nje nilizaliwa, nikarudi nikazaliwa tena, nikarudi nikazaliwa tena, nikarudi.
Kiroho kimwili
Na natumaini mmenielewa kwa nini nimesema nilitoka nje nikazaliwa tena, nilitoka nje nikazaliwa tena.
hatuja kuelewa.
Hekima na majukumu haitaki wa kwanza ama wa mwisho. Na msiseme ndoa wa kwanza haifai ama ndoa wa mwisho haifai. Kama wewe huwa ndoa, huwa ndoa. Cheni kulalamika hapa kusema changamoto. Hakuna changamoto, wenyewe punguzeni ukbari muolewe. Kitu ambacho hatukielewi ni kwamba mimi nilipozaliwa ama nilipokubalishwa majukumu, kuna kitu walikiona kwangu kinaweza kufanya. Si ati walisema tufanya, lakini wakajua kabisa Kadzo sahii tukimwacha na ndugu zake tutarudi wako salama. Hatutarudi wamechomeka, hatutarudi wana njaa. Unapopewa majukumu na mamako, jiheshimu sana na ujikubali. Na ndio maana anajua kabisa hata siku tutakapofunga macho sisi wazazi tumewaacha wengine kwa mikono salama. Hasa mbona mnaziita changamoto?
Lakini pia kuna wazazi ambao wanaleta pressure Bikazo.
Ha?
Wapo wazazi ambao wanaleta pressure kabisa. Kwa sababu gani? Kiukweli uliuliza swali pacha wangu, ni jukumu la nani kumsomesha mtoto?
Naam.
Ni mzazi.
Kweli?
Lakini kwa nini kama mimi kama kifungua mimba ikifika wakati fulani sasa ni kama naambiwa haya, anza kusomesha wenzako, sikukutuma unizae.
Mwanzo pacha wangu unasomeshwa
Asante kwa asante.
Kuna wale ambao wanasema sikukutuma unizae.
Sijakataa.
Naam.
Asante kwa kunywa soda kutapika pombe. Anayepea sisi tuna sikia.
Leo mpigie Bikazo kengele.
Hiyo sipigi.
Hawezi piga.
Mimi nitakunywa pombe Ngapi?
Kengele.
Unajua nini? Sisi hata mimi hata wewe vile ulivyo, si ndio? Mtajaliwa na watoto. Sisi tuna mashango tu lakini hatuumbi watoto.
Naam.
Sasa ukipewa mtoto akawa kike akawa kiume, Mungu anajua kwa sababu gani amekupatia. Saa nyingine jamii ziko sawa, kuna wale wana pesa na kuna wale hawana pesa.
Sawa hiyo.
Umelelewa wewe, umelelewa kivipi? Saa hii je, unataka bado yale maisha ama unataka kubadilisha jamii? Sasa kama unataka kubadilisha jamii, mbona unaziita changamoto?
Mikazo, wacha nirudi upande wa pacha wangu.
Kabisa. Hata leo tumevaa sare sawa, rudi
Mimi
Hata
huku.
kabisa, na ndio maana tunaanza na nini?
mkavaa sare sawa, hiyo ni kawaida.
Na vipasho.
Vipasho.
Haina shida, manake siku zote mwendawazimu na mlevi hawana tofauti. Hawana tofauti.
Bikazo, leo umekuja na kiatu, namaliza na wewe leo.
Leo nawapa.
Na hao vifungua mimba wamenyamaza, mbona hamjitetei?
Nawapa. Nawapa.
Simtuteteje?
Amana hawana points.
Sisi twawatetea nyinyi.
Hawana.
Ngoja kidogo.
Unawateteaje na hawana vibe?
Wana vibe.
Gumzo.
Oye. Sasa swali langu ni kwamba Bikazo, mimi sikuzaliwa nije nibadilishe jamii, na haya ndo makosa ambayo wazungu wanatupitia, wanatupiku.
No. Kabisa.
Mzungu akizaliwa ni yeye, akifika umri wa miaka 18 mwanzo anapewa gari na babake na mamake, anapewa nyumba, anaambiwa nenda ukaoe. Miaka 20 wachezaji mpira na watoto watatu tayari, ashaanza maisha yake.
Kabisa.
Lakini hapa unasomeshwa mwanzo, unapatiwa, tutakuanza na kadiploma kwanza baba, usomeshe wenzako alafu utaongeza ongeza hiyo degree. Hivyo ndo tunafanya. Kwa hivyo mimi nipate jukumu la kubadilisha, nikuje nijenge nyumba ilikuwa ya matofali ama ya udongo, nibadilishe ya mawe. Haya, nisomeshe ndugu zangu. Mimi nitaendelea lini? Tuwasikie jameni.
Ni ukweli venye umesema. Kama mimi kama firstborn, napatanga ikiwa very hard. I'm married by a firstborn.
Ah.
So after we got our second, when I was nilikuwa na mimba ya mtoto wangu wa pili, mimi nilisikia mtu alisema, "Hey, ameshika mimba ya pili. Hey, kwa nini anataka kupata mtoto mwingine? Hey, ajaangalia watu wao. Haya, ajajengea mama yake, ajaangalia baba yake, kuko na siblings wake, nani atawalea akipata mtoto mwingine?"
Ah. Ah.
So nikamuuliza, sifai kupata mtoto? Ati hapana, hata ukuwa unafaa kuolewa, ulikuwa unafaa kuangalia familia yako.
Ah. Kwanza.
Ulisomeshwa ukaangaliwa mpaka pale umefika, ndio uweze kuangalia siblings wako na familia yenyu, si kuolewa na kupata watoto. Lakini Mungu ni nani? Niko na watoto wanne sahii na tuko tu sawa na
Amen.
Au sio? Kwa hivyo uliziba masikio ukasonga mbele.
bwana yangu, na nikaendelea na maisha yangu.
Lakini niko na swali tu.
Nataka kulijibu hili swali la manake pia hapa kuna wazazi nitawasuta kidogo.
Asante, umekuja upande wetu, karibu sana.
Si ati kwamba nawasuta.
Hata wewe umekunywa soda ukatapika
Sauli amegeuka Paulo.
Mimi sijakunywa soda nikatapika pombe.
pombe.
Kama ni soda ni soda, pombe twende nayo.
Umekuwa Sauli sasa, wewe ni Umekuwa Paulo kutoka Sauli.
Kwa sababu gani? Nataka muelimike, msiwe kama Wagalatia.
Biblia inasemaje?
Mimi mwenyewe nahubiri na bado nachonga mbao. Kitu ambacho kinafanyika kwa wazazi ni kuwa tusiweke sana tumaini kwa watoto tuliowazaa. Watoto tunawafundisha ili nao waje wajimudu katika maisha.
Haya,
Mikazo.
Tuseme
shikilia hapo.
Kunani?
kuna
Aendelee kuchonga mbao, sisi tuchukue mapumziko mafupi. Tutarudi na hizo hoja, lakini pia wewe mtazamaji zungumza nasi katika mitandao yetu ya kijamii. Lakini hafanyi lolote. Lakini ndugu yetu watatu ndiye ameshikilia familia, ilhali huyu watatu na wa kwanza hawapendani kwa sababu wa kwanza anamwonea wivu.
Wow.
Hapo umesema.
Matlina Kinyi pia kwenye mtandao wa X anasema katika familia nyingi vifungua mimba huwa hawaendelei kimaisha kwa sababu walitegemewa sana, lakini utapata wa kwanza, wa pili, wa tatu wanakuja kuendelea, alafu wanamdharau yule kifungua mimba na aliwasaidia. Alafu mwingine ni nani hapa? Bemu anasema mada safi kabisa.
Tutakuwa tunasoma zaidi zinavyotiririka.
Mumeitikia sana hapo kwa kifungua mimba, mnakuwa ni kama hampendwi na wale wengine, ni ukweli? Wacha tumsikie jamaa jamani, hajazungumza, tujasikia sauti yake. Ehe.
Mimi kwanza nikiwarudisha nyuma kidogo, ni kama mimi ni firstborn kababa, kwa sababu nimeweza kusikiza hao wenzangu na hiyo
Ehe.
Ah.
changamoto ya kifedha bado haijafika hapo, lakini
Aha.
Aha.
kuna hiyo changamoto ya kukuwa role model kwa wale wenye wako nyumangu. Na nikirejelea swali yako ya kuwa kama kuna wivu,
Mhm. Mm.
sidhani nawaonelea wenzangu wivu kwa kuwa wao kunionelea wivu, sidhani wananionelea wivu
Ah, wow. Ehe. Kwa hivyo nyumbani unaitwa kababa. Eh?
hawaniiti, lakini wakiniita siwezi mind wakiniita.
Na ulipozaliwa babako na mamako alikuhitaji kama kifungua mimba? Unajua kuna kule kudekezwa, unapewa kajina toto, baba.
Kuniita siwezi kumbuka, lakini sidhani kuna wivu kwa sababu sidhani wao wangependa kwa vifungua mimba.
Mm.
Si ati ni lazy, ila anayenifuata ako amemaliza college, huyu mwingine yuko high school anamalizia, na huyu mwingine pia yuko high school.
Mhm. Mhm. Kwa hivyo ni kazi gani ambazo umezifanya wewe kama kifungua mimba? Ni majukumu yapi ambayo umeyafanya? Kwa sababu umesema wewe ni kifungua mimba kababani, kama yani haujui hizi shida wanazopitia hao wengine.
Kila kitu kipo nyumbani
Umepitia ni kila kitu kipo tu nyumbani.
Si ati sisemi ati si ati sijui, nasema sijafika hapo mahali niko na majukumu ya kifedha.
kwa kutegemewa.
So
Aha.
Aha.
majukumu, pardon, changamoto mostly imekuwa ni ile ya kukuwa role model kwao, kwa sababu utasikia wazazi
Aha. Eh.
wakisema wewe tabia you behave in a certain way that your siblings can look up to you.
Mm.
Yeah.
Mhm. Mm.
So ukipata rafiki zako kwambia mkapige shisha unakataa.
Hiyo tuliacha kitambo.
Oh, hiyo ni mambo ya kitambo.
Si hakuna watu wanafanya, najiongelelea. Unaangalia health
Umepewa huko
Ni ile
benefits.
Dubai.
Amepewa Dubai basi we.
na pengine jioni labda unatarajiwa nyumbani urudi saa ngapi, ndio pia ndugu zako wasichelewe.
Saa ngapi?
Jioni kama sasa sina curfew. Sijawahi kuwa na curfew pasi. Na ndugu yangu, hao wawili wako shuleni boarding, hao wawili.
Ah. Aha.
Huyo mwingine amemaliza college, so ako katika ile pilika pilika ya kutafuta.
Wao wako na curfew.
Wow.
Au wanafaa kurudi nyumbani saa ngapi?
We.
Dadangu na ndugu yangu, sijawahi sikia.
Eh. Eh.
Na wewe akichelewa unawaambia mbona wamechelewa?
Wakichelewa hapana, siwaambii.
Eh. Ah, kweli huyu ni firstborn kababa.
Na ni majukumu gani ungetamani upewe ukishakomaa sasa, siyataki hata kama ni kifungua mimba?
Ehe. Kabisa.
Majukumu ile ya kulazimishwa kuwa provide ya kifedha, si ati sitaki, nitafurahia sana kuweza ku provide,
Eh. Mm.
Kurusha rusha mbili tatu.
lakini si ati kwa hiari yangu, hiyo kwa hiari yangu, sio kulazimi.
Aha, okay. Ngoja tumsikie huyu kaka kwa sababu amesema kwamba gepu walivyosema Watanzania, gepu pale ni ya kama miaka 15, kumaanisha yule ambaye yuko mbele yako unamuomba pesa ukisota, anakusaidia ukisota.
Kitinda mimba. Kuna gepu pale.
Yaani maisha yako yamekuwa vipi kama kitinda mimba?
Kama kitinda mimba hapa, najua ananitazama, lakini vile the way I've been brought up, it's like almost a single child. So unapata attention iko kwangu. Sasa to the extent naweza sema maisha soft ya hiyo ya kababa hiyo sasa nimeitembelea vizuri.
Mm. Mm.
Sasa unapata pengine huu mwenye ako ile wenye wako mbele kidogo, wakiangalia wanaona huyu pengine anaweza tusaidia kwa jambo fulani ama kwa jambo fulani.
Naam. Mhm.
Sasa inakuwa sio kuwaomba na waomba pesa na sio wao kuniomba, inatoshani.
Mhm. Wanakupatia tu.
Yes, hata siku nipatia, tunatoshana tu.
Mhm. Ah.
But ile wakati nilikuwa university, nilikuwa na wachokoza chokoza,
Naam.
Watume tume.
watume pesa.
Unatumiwa na babako lakini unasema hujatumiwa.
Eh.
Ndio ndugu yako mkubwa pia naye atume.
Naye pia anatuma.
Na sasa hivi unatongoza mwanamke firstborn ama lastborn? Nataka kujua. Kazo, mbona unashtuka?
My dating history has been attracting firstborns.
Kwani una umri gani kaka? Maana uko na historia tayari.
Mbona mpaka na historia?
Wengine ndio tuanze. Una umri gani?
The few that I've dated, they were all
Sasa
We tayari ni
firstborns.
imebadilika, si historia tena, umekuwa fiu sasa.
hatari.
Historia.
Na muendelea kaka.
So the few that I've dated, they are all firstborns. And I can say the relationships, yeah, zimekuwa njema. Kwa sababu si ile, okay, like it's a compensation.
Oh.
Unapata huyu akona the leadership roles. Huyu mwingine naye ana submit.
Mhm.
But sasa si mimi ndo na submit.
Mm. Mm.
Mimi okay, najiamini.
Si wewe ndo ndume sasa hapo.
Last borns tunajiamini. Sasa huyu anajiambia hiyo hata sijui, najipata tu nimejiamini.
Kwa nini last born wanajiamini unavyosema?
Sasa unapata like I think it's the confidence because we are not shouted at, we are not bashed. Ni kababa.
Tofauti na wale waliotangulia.
Tofauti na hata saa ingine ningeona ndugu zangu waki sikufura.
Kwa hivyo mmefura kichwa vitinda mimba.
Huu dada hajazungumza.
Safi, tutarudi kwako zaidi.
Hebu nikuulize dada, tuseme last born aje akwambie mimi nakupenda, nataka tuanzishe familia, utakubali?
Mwanzo hiyo historia ya kudeti hiyo.
Kwanza nita assess, niangalie unavoongea, una akili kwanza. Kiakili inamaanisha usije kwangu nikubebe kama mi mamako.
Microphone.
Nataka uje tuteteane, uniletee hoja zako, nione how mature are you. Maturity ndio inamata. Kwa sababu unaweza kuta pia unapatana na firstborn, mimi ni firstborn, si ndio? Nishakutana na firstborn jamani, si niliona pia ni ana utoto. Yaani mimi ndo hadi namkosoa. We unafanya hivi, mimi nikikwambia unaona kama mimi ndo mbaya. So akija huyo last born na ana hoja nzuri, anajielewa, ana sera, unajielewa tu
Ana sera.
Manifesto imejaa vizuri.
kibinadamu. Mbona nikatae?
Mbona usimkubali? Kwa hivyo kwa ufupi wewe haijalishi ni wa kwanza ama ni wa mwisho, alicho nacho ndani yake ndio kinamaanisha zaidi.
Haijalishi. Character ndo inamaanisha.
Wewe mwenyewe unajivunia, ulisema unatamani ungekuwa kitinda mimba. Kwa nini utamani?
Kwa nini? Kweli nikiwa mtoto nilijipata yes mimi ni firstborn. So kila time
Get ready, get ready, get ready.
kwa hivyo
It's about
It's to go down.
it's about to go down. Sasa kila siku tukienda shuleni ilikuwa lazima ni wangoja wako nyuma yangu tuende na wao.
Microphone.
Sasa mi najiuliza mbona kungezaliwa kaka mwingine mwenye ako mbele yangu ili mimi nikiona other children wako na brothers and sisters. Nasema oh, natamani ningekuwa na kaka nimwambie so nishike mkono tuende shule. So hicho ndo kilikuwa kinanifanya.
Sasa wewe ndio unawashika mkono, wachoka kweli kweli.
Wachoka.
Na hata wakati mwingine labda uko na kaka anataka mwende ukamuone jioni, huwezi toka kwenda kumuona, wewe ndio umebaki unapikia ndugu zako.
Hawezi. Curfew lazima urudi nyumbani mapema kama sisi vifungua mimba wasichana.
Sasa imeathiri vipi maisha yako ya dating?
Sasa hii inabidi tu ukae yale maisha ya unajielewa, ndio unafanya kazi, unasoma, ila you have a limit to everything.
Are you dating?
Yes. No, I'm not seeing anyone for now, ila wapo wametuma applications. So nafanya vetting, naangalia.
Wanapigwa msasa hao.
Napigwa.
hautapata.
Haya.
Leo Jonte. Leo Jonte ana chake leo.
Bikazo, tema hayo mate.
Sitemi.
Kwa nini mjukuu wako asipate?
Ngoja niwaulize.
Utamuuliza tukirudi baada ya pumziko fupi.
Mbona unikatakata?
Kwa sababu naambiwa na Jackson tuchukue pumziko. Lakini utakuja kumuuliza kwanza. Kuna swali katika neno.
Lipi? Oh, la gumzo.
Neno ni gani? Haya.
Hilo neno umekuja nalo wewe.
Hili neno linaambatana kuoana na kuiana na tunachojadili siku ya leo.
Naam.
Nauliza jameni, mitaani, mijini na vijijini, hata mitandaoni, malimbuko ni nini?
Nini?
Swali ni
Malimbuko ni nini?
ndio hilo hapo, neno la gumzo, malimbuko. Tukirudi tunasoma jumbe zako, pia majibu tunayachukua, usiende mbali. Kichuna, umemsikia Bikazo alikuwa anaimba niacheni niringe mimi kifungua mimba.
Alikuwa anasemaje? Si alisema hajui anzaliwa wangapi?
Mtoto wa wenyewe na wala sina shida na mtu.
Si umemwambia Jackson huna wimbo?
Na raha kwa kuitwa mtoto wa mtu, mwenye wivu wajinyonge. Sasa ngoja niwaulize, maanake hata mwanisi
Ulikuwa umuuliza mjukuu wako hapa ndio tukaenda pumzikoni.
mtu wajua vile mnavyosema ni kana kwamba hampendwi. Vile mnavyosema nilipokuwa mimi ni mdogo, si ati kwamba mimi ni first born. Mimi si first born, lakini ile hekima yangu inanifanya niwe kama first born. Hivyo ndo mnielewe vizuri. Mfano, mimi na mkubwa wangu, mama akiingia kwa nyumba apate tulimwaga mafuta, anamchapa mimi, atanichapa, lakini pia first born atasema na wewe ni mkubwa, mbona hukukataza mwenzako?
Unaona vitu kama hivyo.
Mm.
Sasa hata tukikaa mahali tuulizwe, tunaambiwa na wewe si umevuka kimo, mbona unafanya paka hawa wenzako vile wanafanya?
Mm. Mm.
Yule amesema vizuri sana. Sasa hii nivae vitu ambavyo havina maana, ndugu zangu pia wananiona.
Mm.
Kisha wakianza kuvaa, si watasema hata fulani alivaa.
Anavaa pia. Mm.
Kwa hivyo kiwa ulipewa jukumu, si ati ulipewa jukumu, wewe ni mtoto wa kwanza. Na wacheni niwaambie, kuna watoto wengine ni wa kwanza lakini hata havieleweki.
Mm.
Maanake hawana tofauti na vitinda mimba. Hawamo. Ukimpatisha kwa matatu hapandi, kwa basi haingii.
Eh.
Kwa sababu gani? Malezi pia. Ukiona mamako alikubeba kukuonyesha njia, shukuru.
Mm.
Kuna wale jamani wana wazazi wao. Kuna wale hawana wazazi.
Mm.
Na walisema lazima na sisi tuonekane, ili tuje tuondoe nini hizi nini lawama tunazosema sahi kwetu, sijui sisi tulikuwa maskini kama vile anavyosema. Mimi niliambiwa nisizae ili nisaidie kwetu sijui kuko hivi.
Mm.
Kuzaa kwako kama wale walikuwa maskini tangu kitambo, kwa hivyo hawezi kukosa ukazaa. Wacha nikwambie.
Eh. Tena bika naam.
Na pia watoto sio kwa jahazi, kwa wazazi.
Eh.
Ukimsomesha mtoto aje apate elimu vizuri, apate kazi, wacha kumlipisha ati kwa kuwa ulisoma
Eh.
Kwanza hiyo
utanilipa.
Eh.
tabia
Hapana.
Wazungu wanaita black tax.
Mtoto
nimeiona sana kule Mombasa.
Eh. Naam.
Hiyo tabia huko pwani nimeiona sana.
nilijua tu utataja huko.
Umeanza.
Mimi nasema tu nimeiona.
Eh. Eh.
Unapata kwamba hata labda hauna ndugu zako, lakini binamu wako, mtoto wa mjombako unalazimishwa umsomeshe.
Kweli. Mtoto wa shangazi, wapwa, mpwa, nini?
Kwa nini wazazi wanafanya hivyo? Ulikuwa unasema kitu dada?
Nataka kumkosoa kidogo.
Aha.
Mimi hata
Nani?
kukosoa kidogo. Mimi hata si wazazi walikuwa nasema hilo jambo, ni society.
Eh. Eh. Naam, jamii.
Hata watu wa usiki wajanilea, wajaniangalia, wajanilipia karo, ni society.
Mm. Mm.
Society ndio wanakaa chini, wanaanza kukupangia maisha. As a firstborn, hivi na hivi ndio unafaa kuendelea na maisha yako.
Maisha. Naam.
Hata si wazazi wenyewe, ni society.
Na
Sasa wewe, sasa ngoja nikuulize. Sasa hao watu hao, hiyo society yako inayokusukuma kwenye kufanya uo sijui maoni yao, wewe inakuhusu na nini?
ufirstborn. Eh.
Kwa hivyo ikikwambia sasa ondoka hapo kwa mumeo, rudi kwenu, utaondoka, si ndio?
Lakini
Ai, Kadzo.
ndio maana
Ndio maana yeye alizaa.
Yeye anasema reality.
nilisema mimi niliandia, mimi na bwanangu
Eh.
Basi hizo si changamoto,
tuliendea maisha yetu.
Ngoja kidogo
achana nazo.
Ni changamoto za kijamii.
Bikazo, ni changamoto, ni changamoto kwa sababu bado tuko ndani ya jamii.
Naam. Naam. Eh.
Kadzo.
Nyinyi mnajua changamoto, lakini
Naam, naam.
Kadzo, napenda kutofautiana nawe kwa sababu na
siitwi kazo.
Eh.
sometimes una reason kama mtu amezaliwa Marekani ilhali tuko hapa Kenya.
Uh-huh.
Unapata sisi tuko in an African society yenye it's very patriarchal. Design yenye mi nikizaliwa kuna vile ile setup imekuwa kutoka mbeleni, so tuna expectiwa tufuate hiyo.
Mm. Mm.
Na ukisema hakuna mtu anatupeanga hiyo responsibility, ni society imedepict. Wewe ukizaliwa mtoto wa kwanza, wewe ndio unafaa wenzako njia. Kama mimi nimeacha sibling sistangu mwenye amenifuata na miaka 4, wewe mwingine nimeacha na miaka 12.
Mm-hmm.
So kila kitu yenye nafanya saa hii wanafaa wananiangalia, nikipotea wanaambiwa chunga ndugu zako wasipotee.
Mm. Nina naam, naam.
Nikiongezea, kuna point yenye Kate amesema hii pia ina affect watu wamekuwa diaspora.
Mm.
Mimi na yeye tumekuwa tumetembea kidogo kazi hapa na pale na huko huko.
Mm. Kule nilikokuwa mimi. Aha.
Jamani, zendazo marisoni hazikosi makongoro.
So unapata kuna pia watu wenye wako huko pia, wako abroad even as we speak.
Eh. Eh.
Unapata wako umeenda ujijenge career wise, unataka uende ufanye project zako 1 2 1 2, alafu urudi maybe umejipanga kukaa miaka 2 ama 5, alafu urudi sasa ukae.
Mm.
Lakini ile mzigo ya uko na watoto wako nyumako, wanafaa waende shule, wasome, wakule, na wewe ushaenda, wanaonekana umetomboa barika, so wana expect we lazima uchip in, na usipo
Mm.
Lakini
Mm.
itakuwa shida.
Mimi niko na swali la haraka haraka.
Lofty huwa kuna katabia wakianza kusafiri kwenda huko abroad wanakosema mimi nimeishi huko, nimekuja, nilizaliwa huko, nikaishi
Aha. Naam. Eh.
Kigugumizi kimeanza kwa sababu ya uongo wa
huko, nimekuja huko.
Eh.
abroad.
Nimeishi huko. Sema mimi sijaishi Kenya. Kenya nimekuja tu matembezi.
Eh.
Sasa ngoja nikuulize, wanapopanda ndege hawa wenyewe wanaenda sijui ni Katari, sijui ni wapi, huwa wanasema kabisa, mnaona hapa kwetu tu maskini, wacheni tu niende, tutakuwa matajiri wenyewe kwa kauli zao.
Eh. Mm. Nitabadilisha. Eh.
Hamna.
Halafu baadaye wakifika kule, kumbe wanajua kule. Halafu kuna poleni, nilikuwa nataka kutukana. Kuna jambo lingine huwa silipendi nyi wasichana mnaosafiri kwenda kule.
Eh.
Wakifika kule Pesa zinazotumiwa wazazi ni 2,000, lakini zinazotumiwa maboyfriend 30,000, 40. Akija huko amefilisika ni jamii. Nani jamii? Komani.
Naomba tumalizie, naomba hapa mbele Hoja mwisho kabisa kidogo, naomba hapa mbele utoe ushauri kwa wazazi hapo hapo tu mikrofoni, alafu kule nyuma ushauri kwa wanayetaka kuwaoa, wale ambao wanaogopa kama vifungua mimba, alafu tufunge mchezo.
hoja gani? Naona hoja, malizeni twendeni. Nani?
Tuanze na hapa mbele.
Kwa washauri kwa vifungua mimba,
Kwa wazazi, nyinyi kama vifungua mimba mnawaambiaje?
Uchungu ambao mmepitia sasa.
Si lazima upe nini mtoto hiyo pressure. Kwa sababu gani? Nitaongea kama msichana. Nitaoleka, nitakuwa na kwangu. Kwa hivyo venye maisha sasa hivi iko economy, si eti bwanangu ndiye atakuja awe na kila kitu. So wakati nitakuwa naoleka, will I be having savings? So if you put all this pressure on me, then what exactly do you expect me?
Kwa hivyo wazazi wapunguze.
Wapunguze. Aya. Ukisema ya kwamba venye Kadzo amesema tunatoka tunatumia boyfriend, hamna. Wakati mwingine labda nataka kwenda kujifurahisha, unaona. Kwa hivyo pressure ile ya mzazi kusema oh, jirani yetu amefanya hivi, jamani.
Haya. Naambiwa kuna kauli za wana Mombasa, tuzisikize kwa haraka, alafu kumbuka kuna neno la gumzo.
Kuna neno la gumzo.
Tumeulizaje?
Mbona hili neno mbona unanilimbikizia?
Mwandotezi naomba.
Malimbuko.
Malimbuko.
Malimbuko. Kwa hivyo tupate kauli za wana Mombasa alafu tuje tuchukue majibu ya malimbuko, neno la gumzo.
Ninajivunia kukuwa firstborn kwa sababu mimi ndio kama kijana mkubwa kwa boma ambaye ako na mamlaka zote.
Nafurahi kwa sababu nimekuta kila kitu kwa baba. Nimekuta akiwa na nguvu na nimekuta akiwa na mali.
Kwa familia yetu firstborn kuna vitu mingi anafanyanga kuliko hao wengine wadogo. Maana ukiwa firstborn hata hao wenye wanakufuata nyuma lazima pia wakuheshimu.
Kwa majina mimi naitwa Betty Jelimo. Mtazamo wangu kwa firstborn inakuanga unachukua majukumu mengi kama mzazi. As in, wewe ndio utachukua kila jukumu kwa watoto wote wenye wanakufuata. Na mimi prefer kukua hivyo kwa kuwa lazima nisimame na wale mandugu zangu. Lazima nisimame kama mzazi.
Kwa majina anaitwa David Wanjala Mlengala. Mimi kama last born kuna vitu mob nilikosa sana. Especially kama malezi ya mama. First born alienjoy sana.
Sadakta ni wana Mombasa, wana Narok wametoa yao, lakini tumeuliza swali na linahusika na kinachoendelea. Malimbuko ni nini? Sikiliza vimbwanga.
Malimbuko maybe naweza sema ni kama
My lord, I wonder.
Maybe kujivunia ama kama kusema something like wewe ni kwa nini unafikiria unaweza kuwa mtu fulani.
Malimbuko. Malimbuko mimi hapana najua.
Marimbuko, najua tuseme wakati umelima kuna ile mazao ya kwanza. Kwa upande yangu hiyo ndio najua inaitwa malimbuko ya mazao ya kwanza.
Malimbuko? Sijui hiyo ni nini.
Malimbuko, malimbuko, malimbuko.
Nataka muniombee.
Matokeo.
Malimbuko ni nini?
Matokeo. That's my guess. Malimbuko. That's sound kama mlipuko.
Oh my God.
Ndio.
Jamani,
Elijah amesema nini?
Amesema ni mlipuko. Haya. Jamani, nani atatupa jibu?
Ni kitu ya kwanza.
Bikazo,
Ni zao la kwanza.
Zao la kwanza.
Zao la kwanza ndio malimbuko.
Na inatumika sana katika miktadha ya dini.
Na kwanza haswa wale wote waliojibu ni Wakristo, na nimeshindwa kwa nini wameshindwa kujibu.
Ya dini.
Tupatie jibu mwelekezi wetu, malimbuko ni nini? Pacha wangu,
Anasema zao ama mazao ya kwanza, enzi za Biblia, zao la kwanza iwe ni mimea au binadamu ingetolewa kama sadaka.
au sio?
Kwa hivyo ukifungua mimba umetolewa kama sadaka.
Kwa hivyo hapa tuko na malimbuko.
Wewe ni zao la kwanza, utabeba mzigo wako.
Malimbuko. Malimbuko oye! Malimbuko wa
Kwa hivyo mmejua sasa kama malimbuko yana maana yake kama sadaka.
kama sadaka kwa umma, kwa familia.
Sasa unapoharibu zao la kwanza, haya mazao mengine yote yameharibika. Kwa hivyo tunapozungumza tuangalie sana, kwa sababu gani mimi niwe kielelezo, watanisoma mimi kama nani, nitawaambia nini kusema kwangu, matendo yangu, kuvaa kwangu, kujibu kwangu.
Haya.
Na mmesema neno la kutongozwa, mbona leo mwanikatakata?
Haya. Bikazo, sasa tunafukuzwa. Tunafukuzwa studioni jamani, si kupenda kwetu. Tumefika kikomo, lakini kabla tujamalizia kabisa kuna hii nambari mtazamaji kwenye runinga yako 0112500400 ama 0112500 400. Tuambie unataka ndani ya Gumzo la Sato tulete mada ipi jamani, na kama wiki kesho, wiki mtondogo hivyo.
Wiki kesho hizo zingine.
Jamani tunafukuzwa haraka.
Naitwa Lofty Matambo.
Nami naitwa Kichuna.
Wewe waitwaje?
Mimi naitwa Bikazo, siku zote ukiniita nitaitika, moyo wangu uko tayari kukupokea mpaka wiki ijayo Mwenyezi Mungu atakapotuweka. Na wapenda na waenzi.
Saa 1 kamili kwenye taarifa zetu. Asanteni sana jamani kwa malimbuko.
Malimbuko, asanteni.